Je, unajua ya kwamba mke na mume kila mmoja ni pepo ya mwenzake au atakuwa sababu ya kumpeleka mwenzake peponi? Haujui? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema innal mar'ata idha sallat khamsa, mke au mwanamke ataposali sala zake tano za faradhi, wa samat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hassanat farjaha, na akalinda utupu wake, wa ataat ba'laha, na akamtii akawa mtiifu kwa mume wake, qila laha dkhuli ljannata min ayi abwabi ljannati shiti, ataambiwa ingia peponi katika mlango ambao unaopenda mwenyewe uingie humo. Kwa upande wa pili, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora kwa familia yake, mbora kwa mke wake, kwa wake zake. Wa ana khairukum li ahli, nami ni mbora kwa familia yangu au kwa wake zangu. Kwa hivyo ikitokea mke ambaye atakuwa ni mtiifu kwa mume wake ataenda peponi. Vile vile mbora wa wabora ni yule ambaye atakayekuwa ni mbora kwa wake zake, kwa familia yake. Sasa tukikusanya haya mawili, mke ni bora mtiifu kwa mume wake, mke au mume vile vile ni mzuri mwenye kutenda mema kwa wake zake, hawa bila shaka watashikana mkono kwa mkono hadi peponi.